Bwana Yesu asifiwe sana. Niwakaribishe tena katika mwendelezo huu wa mahubiri haya, mafundisho haya yaliyobeba ujumbe unaosema usiogope kurudi nyumbani. Usiogope kurudi nyumbani. Leo tupo kwenye sehemu ya 5 ya mafundisho haya na yamejengwa juu ya ndoa yako iko sehemu salama. Ndoa yako iko sehemu salama. Tuombe. Baba yetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunasema asante kwa upendo na ulinzi wako. Umetupatia tena nafasi ya pekee ya kujifunza mafundisho haya. Tunahitaji kuangalia kwa kina juu ya ndoa zetu, ziko salama kiasi gani? Tupatie uvuvio wa Roho Mtakatifu, ndivyo tuombavyo na kushukuru katika Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Nitasoma katika Yohana 3 mstari wa 16 katika Biblia Takatifu. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu alikuja duniani kwa ajili yetu sisi sote. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee bila kujali ya kwamba anakwenda kwa taifa fulani, anakwenda kwa kabila fulani, anakwenda kwa lugha fulani. Mungu anatupenda sisi sote bila kujali tofauti zetu tulizo nazo za rangi, za kidini, za kikabila. Mungu anatupenda sisi sote, hata wenzetu ambao wamezaliwa au katika safari ndefu ya maisha wamekuwa na mapungufu, wamekuwa labda walemavu wa macho, walemavu wa masikio, walemavu wa mikono, walemavu wa miguu, au wagonjwa wa muda mrefu wamelala vitandani, bado Mungu anakupenda. Mungu anakupenda na anatamani uendelee nawe kumpenda na kumtumainia. Mungu yuko upande wetu, hajali tunatoka bara gani, hajali kama sisi ni maskini au ni tajiri. Mungu anatupenda, na kwa namna moja au nyingine usiogope kurudi nyumbani. Uwe rangi yako ikoje, wewe ni Mwafrika, wewe ni Mchina, wewe ni mzungu, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda na usiogope kurudi nyumbani. Nyumbani ni mahali pazuri sana. Na katika somo hili ambalo linasema ndoa yako iko sehemu salama, kama ambavyo nimekwisha kuzungumza katika masomo yaliyotangulia juu ya ndoa, nataka nikuhakikishie ya kwamba una mke, una mume makini sana. Mume wako, mke wako ni makini sana. Hawezi kupatikana mwingine kama huyo. Inawezekana unapitia changamoto fulani, inawezekana unapitia changamoto moja au nyingine juu ya ndoa yako, juu ya mke wako, juu ya mume wako. Nataka kuambia ndoa yako iko mahali salama. Ndoa yako iko mahali salama. Tulia. Yeye aliyeruhusu ukawa na ndoa anaweza kuitengeneza tena. Haleluya. Yeye ambaye aliona ya kwamba wewe una uhitaji wa kuwa na ndoa, wewe unahitaji kuwa na mwenzi. Inawezekana wewe mama umepata tabu, unasononeka wakati mwingine, baba anachelewa kurudi, mume anachelewa kurudi nyumbani, anakuwa kwenye mizunguko mingi, wakati mwingine hata anakwenda kuishi kukaa katika mambo ambayo hayampendezi Mungu. Tulia, tulia, tulia katika ndoa yako, tulia kabisa. Mke na mume, ndoa hazijaribishwi, hazijaribishwi. Sio nguo. Usimjaribishe mume huyu, kesho mume huyu, au mke huyu, kesho mke huyu. Mume au mke hajaribishwi. Na ndio maana tumejifunza katika mfululizo wa masomo haya ya kwamba Mungu akampatia Adamu mke mmoja na Mungu akampatia Hawa mume mmoja. Hapakuwa na mambo ya kubadilisha badilisha wala kujaribisha. Tulia, tulia kwa mume wako, tulia kwa mke wako, tulia, tulia. Hata tu unashindwa na watoto wanaotumia lugha za mtaani, vijana wanaotumia lugha za mtaani, wanasema utamaliza bucha lakini nyama ni ile ile. Tulia, unatafuta nini? Tulia. Ukitaka ndoa yako iwe nzuri, tulia kwenye ndoa yako. Yuko ambaye hajawahi kushindwa. Nataka nikuhakikishie kwamba hujakosea. Una ndoa nzuri, una mke mzuri wa thamani, mume wa thamani, hujakosea, hujakosea kabisa. Kaa, tulia katika ndoa yako. Kama mwenzi wako ana mapungufu, vumilia, mvumilie.
Kila siku mvumilie, lakini yuko Mungu. Ziambie mbingu, ziambie mbingu ya kwamba mume wangu ana mapungufu 1, 2, 3, mke wangu ana mapungufu 1, 2, 3. Tulia. Yeye aliyemuumba mwanadamu ana uwezo wa kumbadilisha. Si mganga wa kienyeji, si dawa, si miti, si jambo lolote. Aliyemuumba ana uwezo wa kumbadilisha, ana uwezo wa kumfanya kuwa mume bora, ana uwezo wa kumfanya kuwa mke bora, ana uwezo wa kumfanya atulie, ana uwezo wa kumfanya angalie watoto. Talaka si suluhisho. Leo tumeshuhudia talaka nyingi sana katika dunia, ndoa ambazo zina mida mfupi sana, ndoa zingine zina miezi, ndoa zingine zina siku tu, hata mwezi hazijafikisha, ndoa zinavunjwa. Tulia katika ndoa yako. Talaka si suluhisho. Kubadilisha mke mwingine si suluhisho. Kubadilisha mume mwingine si suluhisho. Tulia katika ndoa yako. Usiogope kurudi nyumbani. Hivi karibuni utarudi na mke wako. Hivi karibuni utarudi na mume wako. Hivi karibuni utarudi wewe na familia yako, mume na mke na watoto. Jiandaeni kurudi nyumbani. Si wakati wa kuandaa kuachana, si wakati wa kupigana, si wakati wa kufanyiana visa, ni wakati wa kujiandaa kurudi nyumbani, na Bwana anatuongojea. Karibu tujifunze zaidi. Karibu tujifunze zaidi. Tunataka kukufikia. Tuko tayari kukufikia. Karibu tujifunze pamoja. Na katika mfululizo wa vipindi hivi tutakuwa na maombi na maombezi. Na moja ya mambo ambayo tutayaombea ni ndoa yako, ni matarajio ya ndoa yako unayoitarajia. Mungu anasikia, Mungu atakuwa pamoja nasi. Angalia namba za simu zinazopita, angalia namba za mawasiliano yetu zinazopita. Chukua namba hizo, wasiliana na sisi, tuko tayari kukufikia. Hata uko mbali kiasi gani, tutakufikia kwa mtandao, tutakufikia kwa simu, tutakufikia kwa email. Tuoseme na wewe, tujifunze na wewe, tubarikiwe pamoja. Mungu na akubariki. Ni ombi langu na liwe ombi letu katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.